بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya vitendo. Jana tulisoma kitendo kimoja kataba na namna ya kukibadili badili kwake. Kwa leo biidhnillahi alkarim tunaingia kitendo nambari 2, dharaba, amepiga. Dharaba, amepiga. Hapo kwenye kiboksi cha juu ameandika almadhi, kwamba kitendo cha muda uliopita, au fi'lul madhi, kitendo cha muda uliopita. Kiboksi kinachofuata ameandika almudhari'u. Almudhari'u, kitendo cha muda uliopo endelevu, au unaweza ukasema fi'lul mudhari'i, kitendo cha muda uliopo endelevu. Alafu kiboksi cha mwisho ameandika al-amru, kuamrisha, kwamba kitendo cha kuamrisha, au unaweza kusema fi'lul amri, kitendo cha kuamrisha. Sababu vitendo yanqasim ila thalathati aqsam, kwamba kitendo kinagawanyika katika vigawanyo vingapi? Vitatu. Kigawanyo cha kwanza ni hicho kitendo cha muda uliopita. Kigawanyo cha pili kitendo cha muda uliopo endelevu. Kitendo cha tatu ni cha kuamrisha. Kiboksi kinachofuata chini yake hapa ameandika al-ma'lumu. Al-ma'lumu, kama tulivyoeleza jana kwamba al-ma'lumu ni kitendo ambacho ametaja ndani yake mtendaji. Al-ma'lumu, kitendo ambacho ametaja ndani yake mtendaji. Al-majhulu, kitendo ambacho hajataja ndani yake mtendaji. Al-majhulu, kitendo ambacho hajatajwa ndani yake mtendaji. Sababu al-ma'lumu kwamba yule ambaye anayefahamika, al-majhulu yule ambaye asiyefahamika. Kwa al-ma'lum kama kwenye upande wa kitendo ni kitendo ambacho mtendaji wake ametajwa. Al-majhul ni kile ambacho mtendaji wake hajafanyaje, hajatajwa. Kuna mtu aliulizwa swali kwamba vipi nitakifahamu kuwa hichi kitendo ni majhul na kuwa hichi kitendo ni maalum. Jambo la kwanza la kuzingatia ya kufahamu kitendo ambacho ni majhul, herufi ya kwanza inakuwa ina dhamma upande wa fi'lu madhi, upande wa kitendo cha muda uliopita. Herufi ya kwanza inakuwa ina dhamma na kabla ya herufi ya mwisho inakuwa ina kasra. Ama kwa kitendo cha muda uliopo, herufi ya mwanzo inakuwa ina dhamma na kabla ya herufi ya mwisho inakuwa ina fatha. Kwa hii ni kanuni ya kuizingatia ya kukifahamu kitendo ambacho ni majhul. Kiboksi cha pembeni kwa amesema ghaibun mudhakkarun, kwamba yule ambaye asiyekuwepo wa kiume, kwamba wa jinsia ya kiume, kwamba tunamzungumzia yule ambaye yupo alafu mwenye jinsia ya kiume. Ghaibun mudhakkarun, ghaibun mudhakkarun, kwamba ghaibun mudhakkarun, yule ambaye asiyekuwepo wa kiume. Ghaibun mudhakkarun, ghaib yule ambaye asiyekuwepo au asiyekuwepo wa kiume, kwamba mwenye jinsia ya kiume tunamzungumzia. Huwa yeye ambaye mwanaume hayupo, kama tulivyoeleza katika zile dhamiri, vile viwakilishi vya Kiarabu. Huwa yeye wa kiume. Huma wao wawili, huma wao wawili, kama tulivyoeleza kwamba Kiarabu ina umoja, ina uwili na wingi, wingi wake unaanzia tatu. Hum wao wengi, kuanzia watatu na kuendelea. Kwa nasema huwa dharaba, yeye amepiga. Huwa dharaba, yeye amepiga. Huma dharaba, wao wamepiga wawili. Kwa hapo gharama yako hiyo alifu unaivuta, dharaba, wamepiga wawili wa kiume. Hum dharabu, wao wamepiga wengi, kuanzia watatu na kuendelea wa kiume. Dharabu, wamepiga. Huu ni upande wa almajhul. Tukienda upande wa almalum, tukienda upande wa almajhul tunasema huwa dhuriba, yeye amepigwa. Huwa dhuriba, yeye amepigwa.
Huma dhuriba, wao wawili wamepigwa. Dhuriba kwa kuvuta alif, dhuriba wamepigwa wawili. Hum dhuribu, wao wamepigwa wengi. Dhuribu, wamepigwa wengi wa kiume. Huu ni upande wa kitendo cha muda uliopita. Jedwali linalofuata pembeni hapa ni kitendo cha muda uliopo endelevu. Nasema huwa yadhribu, yeye anapiga, bi maana sasa hivi endelevu. Huwa yadhribu, yeye anapiga. Huma yadhribani, wao wanapiga wawili. Huma yadhribani, wao wanapiga wawili wa kiume. Hum yadhribuna, wao wanapiga wengi, kuanzia watatu na kuendelea. Hum yadhribuna, wao wanapiga wengi wa kiume hao, kuanzia watatu na kuendelea. Kiboksi kinachofuata upande wa majhul nasema huwa yudhrabu, yeye anapigwa, kwamba anafanyiwa kitendo. Huwa yudhrabu, yeye anapigwa. Huma yudhrabani, wao wanapigwa wawili, muda uliopo endelevu. Huma yudhrabani, wao wanapigwa wawili. Hum yudhrabuna, wao wanapigwa wengi wanaume, kwa kitendo cha muda uliopo endelevu. Hum yudhrabuna, wao wanapigwa wengi wa kiume. Al-amru, upande wa amri huko amna, kwa sababu uwezo ukamwamrisha mtu ambaye yupo huko kama unakuwa unamzungumzia. Tuenda kiboksi kinachofuata ni upande wa wanawake, hizo ni upande wa wanaume. Nasema ghaibun muannathun, ambaye asiyekuwepo wa kike. Ghaibun muannathun, asiyekuwepo wa kike. Unasema ghaibun muannathin, mudhafu na mudhafu ilayhi. Unaweza sema ghaibun muannathun, kwamba yule ambaye asiyekuwepo, ghaib mtu ambaye hayupo, ghaibun muannathun, asiyekuwepo wa kike, kwamba tunamzungumzia yeye. Kama tulivyoeleza, sema hiya, yeye mwanamke ambaye hayupo tunamzungumzia. Huma, wao wawili wa kike. Huma, wao wawili, kama tulivyoeleza kwamba Kiarabu ina umoja na uwili na wingi. Hunna, wao wengi wa kike kuanzia watatu na kuendelea. Hunna, wao wengi wa kike kuanzia watatu na kuendelea. Unasema hiya darabat, yeye amepiga wa kike. Kwa hiyo katika kule ya kiume tumesema daraba. Kwa hapa kilichoongezeka ni hiyo te tu, kwa sababu namna ya kumzungumzia mwanamke katika lugha ya Kiarabu na namna ya kumzungumzia mwanaume ni tofauti tofauti na lugha nyingine na Kiswahili na vinginevyo, kwamba namna wanavyomsemeza mwanaume na mwanamke ni hivyo hivyo. La, Kiarabu hii ni tofauti, kwamba namna wanavyomsemeza mwanaume na namna wanavyomsemeza mwanamke kila mmoja anajitegemea. Kwa sema hiya darabat, yeye amepiga mwanamke mmoja. Huma darabata, wao wamepiga wa kike wawili. Huma darabata, wao wamepiga wa kike wawili. Hunna darabna, wao wamepiga wanawake wengi kuanzia watatu na kuendelea. Hunna darabna, wao wamepiga wengi wanawake kuanzia watatu na kuendelea. Tukienda upande wa majhul nasema hiya dhuribat, yeye amepigwa, kwamba amefanyiwa kitendo. Hiya dhuribat, yeye amepigwa, kwamba amefanyiwa kitendo. Huma dhuribata, wao wamepigwa wawili. Huma dhuribata, wao wamepigwa wawili wa kike hao. Hunna dhuribna, wao wamepigwa. Hunna dhuribna, wao wamepigwa wanawake wengi. Hunna dhuribna, wao wamepigwa wanawake wengi kuanzia watatu na kuendelea. Huu ni upande wa kitendo cha muda uliopita. Tukienda kitendo cha muda uliopo endelevu, tunasema hiya tadhribu, yeye anapiga mwanamke huyo tunamzungumzia. Hiya tadhribu, yeye anapiga mwanamke. Huma tadribani, wao wanapiga wanawake wawili, kitendo cha muda uliopo endelevu. Huma tadribani, wao wanapiga. Hunna yadribna, wao wanapiga wanawake wengi kuanzia watatu na kuendelea. Hunna yadribna, wao wanapiga wanawake wengi kuanzia watatu na kuendelea. Kiboksi nambari mwisho upande wa majhul nasema hiya tudhrabu, yeye anapigwa mwanamke sasa hivi anafanywa kitendo. Hiya tudhrabu, yeye anapigwa. Huma tudhrabani, wao wanapigwa wa kike wawili. Huma tudhrabani, wao wanapigwa wa kike wawili. Hunna yudhrabna, wao wanapigwa wa kike wengi kuanzia watatu na kuendelea. Hunna yudhrabna, wao wanapigwa wanawake kuanzia watatu na kuendelea. Huu ni upande wa kumzungumzia mwanaume Au wanaume ambao wasiokuwepo na wanawake ambao wasiokuwepo kwa upande wa kitendo cha muda uliopita na kitendo cha muda uliopo. Tunaenda sasa upande wa kumsemeza mtu wa kiume. Kiboksi kinachofuata chini hapo pembeni inasema mukhatabun mudhakkarun, msemezwa wa kiume. Mukhatabun mudhakkarun, msemezwa wa kiume, kwamba unamsemeza mtu wa kiume au watu wa kiume. Katika viwakilishi vya Kiarabu tuliona miongoni mwazo ni anta, wewe mwanaume mmoja; antuma, nyinyi wawili; antum, nyinyi wengi, kuanzia watatu na kuendelea. Wanasema anta darabta, wewe umepiga, kwamba wewe ndio umefanya kitendo. Anta darabta, wewe umepiga. Antuma dhuribtuma, nyinyi mmepigwa wawili, mmefanywa kitendo. Antuma darabtuma, nyinyi mmepiga wawili wa kiume. Antum darabtum, nyinyi mmepiga, kwamba nyinyi ndio mlofanya kitendo. Antum darabtum, nyinyi mmepiga. Anta dhuribta, upande wa majhuli sasa wa kufanyiwa. Anta dhuribta, wewe umepigwa, kwamba hapa kiboksi cha kwanza ilikuwa wewe ndio mfanyaji, sasa wewe ndio mfanyiwa. Kwa sema anta dhuribta, wewe umepigwa, umepigwa. Antuma dhuribtuma, nyinyi mmepigwa wawili. Antuma dhuribtuma, nyinyi mmepigwa wawili. Antum dhuribtum, antum dhuribtum, nyinyi mmepigwa wengi, kuanzia wangapi? Watatu na kuendelea wa kiume. Huu ni upande wa kitendo cha muda uliopita. Tukienda kipande cha upande wa almudhari, kitendo cha muda uliopo, tunasema anta tadribu, wewe unapiga, mwanaume. Tukienda kule juu kama tulivyosema kule juu, maana hapo kuzingatia zinafanana. Kule juu wa upande wa ghaib tuko tunamzungumzia mwanamke ambaye hayupo, tunasema tadribu, anapiga. Na tadribu hii kama unamsemeza mtu wa kiume unamwambia tadribu, unapiga. Kwa nyingine zinafanana, lakini tafsiri inatofautiana. Antuma tadribani, nyinyi mnapiga. Antuma tadribani, nyinyi wawili kwa kitendo cha muda uliopo. Antum tadribuna, nyinyi mnapiga. Antum tadribuna, nyinyi mnapiga. Tukienda upande wa majhul nasema anta tudrabu, wewe unapigwa. Anta tudrabu, wewe unapigwa. Antuma tudrabani, nyinyi mnapigwa. Antuma tudrabani, nyinyi mnapigwa wawili hao. Antum tudrabuna, nyinyi mnapigwa wengi wa kiume, kuanzia tatu na kuendelea. Antum tudrabuna, nyinyi mnapigwa. Tukienda upande wa amri, unamwamrisha mtu, unamwambia idrib, piga. Idrib, piga, unamwamrisha mtu. Ukitaka kuamrisha wawili wa kiume unaambia idriba, pigeni wawili. Idriba, pigeni nyinyi wawili wa kiume. Idribu, pigeni nyinyi wengi wa kiume, kuanzia watatu na kuendelea. Idribu, pigeni. Tunaenda upande wa hapo, tumetoka kumsemeza nani? Mwanaume au watu wa kiume. Tunaenda sasa kumsemeza mwanamke na wa kike, kwa mmoja na wakiwa wengi. Kiboksi kinachofuata nasema mukhatabun muannathun, msemezwa wa kike. Mukhatabun muannathun, msemezwa wa kike. Sema anti dharabti, wewe umepiga. Anti dharabti, wewe umepiga. Antuma dharabtuma, nyinyi mmepiga wa kike wawili. Antuma dharabtuma, nyinyi mmepiga. Antunna dharabtunna, nyinyi mmepiga wanawake wengi, kitendo cha muda uliopo. Antunna dharabtunna, nyinyi mmepiga, kitendo cha muda uliopita. Tukienda upande wa kufanyiwa tunasema anti dhuribti, wewe umepigwa. Anti dhuribti, wewe umepigwa. Antuma dhuribtuma, nyinyi mmepigwa wawili hao. Antuma dhuribtuma, nyinyi mmepigwa ngapi? Wawili, kama tulivyosema, kwa sababu Kiarabu ina mufrad, umoja na uwili na wingi. Antunna dhuribtunna, nyinyi mmepigwa wanawake wengi. Antunna dhuribtunna, nyinyi mmepigwa wanawake wengi, kwamba nyinyi ndio mmefanyiwa kitendo. Huu ni upande wa kitendo cha muda uliopita. Tukienda katika kitendo cha almudhari, kitendo cha muda uliopo endelevu, tunamwambia mwanamke anti tadribina, wewe unapiga. Anti tadribina, wewe unapiga. Wawili, antuma tadribani, nyinyi mnapiga. Antuma tadribani, nyinyi mnapiga, wawili hao.
Antunna tadribna, nyinyi mnapiga. Antunna tadribna, nyinyi mnapiga, wanawake wengi, kitendo cha muda uliopo. Tukienda upande wa kufanyiwa tunasema anti tudhrabina, wewe unapigwa. Anti tudhrabina, wewe unapigwa, mwanamke mmoja, kwa sababu kama tulivyoeleza kuwa kwamba namna ya kumzungumzisha mwanaume na mwanamke ni tofauti katika lugha ya Kiarabu, kila mmoja ana dhamiri yake. Antuma tudhrabani, nyinyi mnapigwa. Antuma tudhrabani, nyinyi mnapigwa wawili. Antunna tudhrabna, nyinyi mnapigwa wengi. Wa kike unawasemeza antunna tudhrabna, nyinyi mnapigwa, na wake wengi kuanzia wangapi? Watatu na kuendelea. Ukimwamrisha mwanamke kumwambia piga, unaambia idribi, piga, kiboksi cha mwisho hicho. Anti idribi, idribi, piga mwanamke. Idriba, pigeni nyinyi wawili, kwamba kwa unaamrisha wakiwa wawili. Idriba, pigeni nyinyi wawili. Kiboksi namba mwisho kuamrisha wanawake wakiwa wengi, idribna, pigeni. Idribna, pigeni. Tunamalizia kiboksi cha mwisho hapo, mutakallimun, mzungumzaji, kwamba mtu anajizungumzia mwenyewe au sisi tunajizungumzia wenyewe. Ana, mimi, nahnu, sisi. Ana, mimi, nahnu, sisi. Nasema ana dharabtu, mimi nimepiga. Ana dharabtu, mimi nimepiga. Nahnu dharabna, sisi tumepiga. Nahnu dharabna, sisi tumepiga. Tukienda upande wa majhul nasema ana dhuribtu, mimi nimepigwa. Ana dhuribtu, mimi nimepigwa, kwamba mimi ndio nimefanywa kitendo. Nahnu dhuribna, sisi tumepigwa, tumefanywa kitendo. Nahnu dhuribna, sisi tumepigwa, kwamba tumefanywa kitendo. Huo ni upande wa nini? Alfi'lul madhi. Tunaenda kitendo cha upande wa fi'l mudhari, kitendo cha muda uliopo endelevu. Nasema ana adribu, mimi ninapiga. Ana adribu, mimi ninapiga. Nahnu nadribu, sisi tunapiga. Nahnu nadribu, sisi tunapiga. Tukienda upande wa majhul nasema ana udhrabu, mimi ninapigwa, kwamba ninafanywa nini? Kitendo. Ana udhrabu, mimi ninapigwa, ninafanywa kitendo cha hivi sasa. Udhrabu, ninapigwa. Nasema nahnu nudhrabu, sisi tunapigwa, tunafanywa kitendo. Nudhrabu, tunapigwa. Nahnu nudhrabu, sisi tunapigwa. Huko kwenye kiboksi cha mwisho hajaweka amri kwa sababu huwezi kujiamrisha mwenyewe, yani wewe kama wewe binafsi ujiamrishe, ndio maana hajaweka huko. Kwa leo biidhnillahi alkarim taishia darasa hii, Allah akiwafikisha darasa taendelea na darasa ijayo hapo mbele insha Allah. Kitendo nambari 3. Sallallahu wasallam ala nabiyina.